Wakakubali, okay, tutaiweka siku chache. Wakaweka siku chache, watu wakaja wengi, wakaweka wiki nzima. Wiki nzima ikaisha, wakaomba wiki ya pili. Kwa hiyo Bongo ilionyeshwa kwa wiki 2. Kwa safari hii tumekuja na movie nyingine, wakatupa wiki 2 moja kwa moja. Na wakatupa theater kufanya premiere almost price ya bure. Tarehe 15. Kwa hiyo inabidi uprove. Ni kama kazi vile, kama ulivyoajiriwa kazini, naamini siku ya kwanza bosi wako hakukuamini amini sana, lakini ulivyoendelea kuleta kazi nzuri ndio akakuamini. Kwa hiyo sisi tunatokea kwenye industry ya Bongo Movie ambayo ina historia ya kutengeneza movie mbovu. Kwa hiyo inabidi tubadilishe hiyo nani, hiyo mwamko.
Sio kama Bongo Movie. Umepata bahati, umeweza kupita sehemu mbalimbali na umejifunza. Najua kwanza umesoma hicho kitu unachokifanya. Pengine changamoto kwetu sisi ambao tunajiita Bongo Movie, pengine hata tukaweza kulibadilisha hilo jina, unaweza uka encourage vipi watu ambao wanafanya hiyo kitu na kubadilisha?
Mimi kusema ukweli, mimi sioni kama jina lina tatizo kwanza. Ni Bongo Movie kwa sababu ni movie za Kiswahili.
Umeshasema mbovu.
Umeona? Ah, ni mbovu sasa, hiyo ni movie yote, hata Hollywood inaweza kuwa mbovu. Lakini haitabadilisha jina la Hollywood. Bongo Movie ni jina tu. Ni jina ambalo linajulikana, mimi sioni sababu ya kulibadilisha. Kwa hiyo unaweza ku rebrand kama kampuni ikifanya vibaya. Lakini swala la pili ni kwamba sio kila mtu mpaka asomee kitu. Kuna waigizaji humu ndani hawajasomea. Ni kitendo cha kutulia. Yule dogo ambaye ameigiza kama shabiki wa Yanga hajawahi kufanya movie hata moja. Lakini tumempa maelekezo, alikaa kama wiki 2, wiki 3 anajifua, anakuja kila siku. Umeona? Tofautisha na waigizaji wa Bongo Movie ambao unawaajiri, unawapa pesa afu hawatokei. Msanii mmoja mkubwa tu wa kike tumempa, ilikuwa acheze role kubwa, kachukua hela kaingia mitini. Baadaye oh, sijui apigiwa simu ana hangover. Umeona? Kwa hiyo ni attitude tu za watu sometimes. Haina sababu mtu akashoot movie hana script kabisa.
Na ngoma tunayo.
Umeona? Haina sababu yote kwa sababu ukikaa hapo hata wiki moja ukaandika unaweza ukapata script. Sawa, haitakuwa nzuri but itakuwa better than kwenda bila script. Kwa hiyo mimi nadhani vitu vingine ni uzembe tu. Sio kila kitu lazima kifanyike katika high level, lakini kuna vitu vidogo kama kuja kwenye rehearsal. Ukilipwa pesa ya mtu tokea basi at least uigize. Si umeshachukua pesa ya mtu. Sasa vitu kama hivyo utasaidiana vipi mpaka uende shule?
Ah, nilikuwa nasema tofauti wakati.
Ah, nasema tu, unajua.
Okay, kati ya filmmakers na actor and actress.
Kwa sababu kuna sababu nimesikia watu wanasema oh, hatuna sijui nini, hatuna hiki. Kuandika script haichukui kamera, haichukui chochote. Unakaa tu nyumbani na karatasi yako na muda wako. Muda wote una muda basi, hamna issue.